Hali za asubuhi. Kwa niaba ya wachezaji naweza kusema kwamba tupo tayari na tulikuwa na wakati mzuri sana wa maandalizi. Naweza kusema kwamba tumefanya pre-season vizuri na tumepokea mafunzo mengi kutoka katika benchi letu la ufundi. Naweza kusema kwamba utakuwa ni wakati mzuri kuelekea katika mchezo huu, na sisi kama wachezaji tupo tayari kuelekea katika mchezo huu, na kila mchezaji yupo tayari kwenda kutoa 100% aliyokuwa nayo na kuweza kuapply kila kitu ambacho tumejifunza katika viwanja vya mazoezi kwenda kukiweka katika mchezo wa kesho ili kuweza kwenda kufanya vizuri, na na imani kwamba utakuwa ni mwanzo mzuri kwa sababu ni mchezo ambao unaenda kufungua msimu huu mpya. Kwa hiyo naweza kusema kwamba sisi wachezaji tunauangalia kwa jicho lingine na tupo tayari kwenda kujitolea kwa asilimia zote na kuweza kuwafurahisha wapenzi wetu. Cha kwanza naweza kusema kwamba tuna respect wachezaji wote na tuna respect timu tunaenda kukutana nayo. Ukiangalia msimu uliopita wamekuwa na safu nzuri ya ushambuliaji na wamefunga magoli mengi. Naweza kusema kwamba kitu kingine, sisi kama wachezaji na sisi kama na nafasi ya ulinzi tumepokea maelekezo mengi na mafunzo mengi kutoka kwa walimu wetu, na ndio maana nilitangulia kusema kwamba kile ambacho tumekifanyia kazi katika mazoezi tunaenda kukiweka 100% katika mchezo wa kesho, na imani kwamba makosa mengi, mazuri mengi ambayo tumeyafanya tutaendelea kuyafanya, na makosa mengi ambayo tulikuwa tunayafanya tutaendelea kuyapunguza na yawe katika 0%. Naweza kusema kwamba mechi zilizopita kwetu sisi kama wachezaji tunaweka kama historia kwa sababu imeshapita na sasa tunaenda kufungua msimu mpya. Kwa wachezaji wapya, kitu ambacho sisi ambao tuliobaki tunawapa kama utamaduni au tunawapa ile damu ya Simba katika mchezo huu. Mchezo huu unahitaji nini, na mashabiki wa Simba na wanachama wote wa Simba wanategemea nini kutoka kwetu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naweza kusema kwamba tumeshafanya kazi kubwa kuweza kuwaelezea ni namna gani mchezo huu unatakiwa kufesi na unatakiwa kwenda kucheza. Kwa hiyo wachezaji wetu wote wapya wanajua umuhimu wa mchezo huu na wanajua tunaenda kucheza mchezo wa aina gani, na ni mchezo mmoja ambao unakupa trophy. Kwa hiyo wako tayari na sisi pia kwa ujumla tuko tayari kuweza kwenda kupambana katika mchezo wa kesho. Kwamba viongozi pamoja na benchi la ufundi wamefanya kazi kubwa kuweza kutuongezea nguvu na wameweza kuongeza wachezaji wazuri. Mmepata kuwaona katika mechi ya Simba Day. Nadhani wana kitu ambacho kikubwa ambacho kinaenda kuongezeka katika safu yetu ya ulinzi. Naweza kusema kwamba tumejiandaa vizuri na imani kwamba yale mafunzo ambayo tumeyapokea kutoka katika benchi letu la ufundi wamepunguza vitu vingi sana na wametuelekeza vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo na imani vitaenda kufanya kazi kubwa na nguvu yao waliokuja itatupa kitu kikubwa sana katika mchezo huu.
Good morning, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yeah, it's a cup to play for, and it's a cup that we desperately want, we desperately need. It's a cup for the fans. Yes, it's the beginning of the season. It's the first match, official match. Everybody has had their ceremonies, the Simba Day, the Yanga Day. This is where the competition starts, and we're well prepared for after a fantastic pre-season on our side. Pre-season where, of course, we didn't have all the players. There was Chan, there was FIFA break already. Normally already after the first FIFA break, you have had some matches already. So The season is quite late this time around, but we've had a good pre-season and we're well prepared. Of course, a lot of new players, the existing core players that has remained. So we're quite excited to see the season start, and we who better than to play the derby. We're very excited for this match, and it's a big test for us, not only for us, but for Yanga as well. Two big giants going head to head, and we can definitely expect an exciting match. Yes and no. Of course, we have the advantage of having the same coach, the same technical team, but we have new players. Yes, a lot of new players. We've tried to integrate them into the team during this pre-season, and it's about education, first of all, in terms of how we play, the new players coming in. And we've had the group together now for 3-4 training sessions where the players have come back from Chan, has come back from FIFA international break with the national team. So we've had a couple of sessions to integrate. Yes, they still have to get used to how we play and how we operate, but I think the pressure is on Yanga because they have a new technical team. Yanga has won all trophies last season with 3 different coaches, so the pressure is on them now. It's just a new technical team, but the same players that are probably more ready for a derby. They probably know what to expect from the derby. So why I said yes and no is the new players, they can have the excitement, but maybe they don't know the magnitude of the derby. So they have that fresh energy, they have that energized feeling for playing this derby. So we try to mix, we try to use certain players that have played the derby before. And of course, in certain positions, key positions, we'll put players that will be their first derby. So I'm not really worried about new team, 13 new players this season. No, they have to adjust. We have consistency in terms of the technical team. We have consistency in terms of the core players that have remained. And now we've got the spine that is really strong. And now, once you build on from that spine, I think that gives us a good advantage to go into. It's not we lost the game because of character. You know, we're taking it out of context. We're talking about the transfer window being open and us still trying to sign certain players in the transfer market that can. I was talking about players that I have already that has this X factor possibility to decide matches, and we do have these players. And of course, a big club like Simba, when you're not only thinking about big matches like the Yanga match, but you're talking about the CAF Confederations Cup final. You know, we played a CAF Confederations Cup final where we had one player that has played a final before. That was Fabrice Ngoma. And the rest of my squad, it was their first time in a final. And this is the ambition of a club like Simba. We can't be happy with just getting to a CAF Confederations Cup final. We have to win a CAF Confederations Cup final. And this season, we're in the Champions League. And when you talk about, and when you quote me about 1 week before the transfer window, I'm an ambitious coach. I want the best possible squad to be able to not only be part of the Champions League, I want to win the Champions League. And yes, it can happen this year, can happen next year, but 100% Simba will win the Champions League within the next years, that's for sure, because we have the ambition, we have the president that has put out that goal for us as a technical team, as a club, as a board, to be able to say we are a huge club and let's have that ambition. If we're just happy with taking part in Champions League and getting to quarterfinal and okay, well done, we lost to Al Ahly. No, we have to have bigger ambitions, and me, I'm an ambitious coach, and it's not fair to say that I'm looking for that players to decide big matches. I want to build a squad that can win such matches, and that is the context of the question.